Umefumbwa ufahamu usitambue. Na umefumbwa ufahamu sio kwa sababu ni mbaya. Mungu anataka uishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haipendezwi naye. Sasa Mungu anataka kuishi kwa imani, lakini unakuwa unajionea mashaka. Unajionea mashaka. Kuna wakati mwingine unakuwa umelala, lakini unaona vitu, alafu kirusha mkono kitu kinalipuka pu. Halafu unaamka unasema bila shaka ni maluelue. Sio maluelue, ndivyo ulivyo. Lakini sasa hujajijua ni nani sasa yule. Ni mimi nimesababisha hivi au imetokea tu? Kuna wakati ukiwaza jambo linatokea. Kuna wakati ukimwona mtu unasema nilikuwaza sasa hivi. Kuna wakati ukitembea unawaza kuna mtu nitamuona, unamuona yule pale. Unaona si wa kawaida, lakini hujajua kwamba si wa kawaida. Umetoka juu, lakini unawaza kama ambavyo Yohana alikuwa hajui kwamba yeye ni Eliya, alishawahi kuishi zamani, amezibwa asifahamu. Ndivyo ambavyo wewe ni mtu, lakini umetumwa kutoka kwa Mungu, una jukumu, una assignment ya kutimiza hapa duniani, lakini umefungwa na umepewa vifaa. Kuna wengine wamepewa macho ya kuona sana, wengine akili ya kudesign vitu, wengine akili ya utawala, wengine masikio ya kusikia sana, wengine kinywa cha kusema sana, wengine akili ya kutengeneza sana. Mungu amekupa jambo ambalo hakuna atakayeweza kunyang'anya. Nataka nimtangazie, Mungu akikupa amekupa. Mtu apige kelele haleluya! Mimi huwa nawaambia watu, na sijaanza kusema leo, mtu yeyote anayeshindana na mimi utachemka sana. Utachemka kwa sababu nilishasoma kitabu cha hatima yangu. Yaani niliruhusiwa na Mungu, macho haya nikaangalia kitabu, nikakiona kitabu cha hatima, nikaamua sasa haijalishi itanigharimu kiasi gani, naanza kuishi kuigiza maisha yangu, naishi kwa kuigiza sawa sawa na nilichokisoma. Na mara nikiigiza linatokea nililolisoma, naigiza tena natokea hilo lisoma, naigiza tena linatokea hilo lisoma. Na wewe una kitabu chako cha utakuwa nani baadaye, ila macho yako yamefumbwa usiweze kusoma kabisa. Na wewe sio mtu wa kwanza kufumbwa. Alikuwepo mtu mmoja ambaye alitaka kuonyeshwa na Mungu habari ya mambo yatakayokuja katika dunia. Jina lake aliitwa Yohana. Yohana akachukuliwa nje ya mwili. Hebu sema nje ya mwili. Mungu alitaka kumuonyesha mambo yatakayotokea hapo baadaye, hatima ya dunia. Lakini hatima ama ni ya mtu ama ni ya dunia zimeandikwa kwenye vitabu. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha hatima. Ile Zaburi 139 na mstari wa 16 inasema, macho yako yaliniona e Bwana, kabla siku zangu hazijakamilika, na kabla matendo yangu ya duniani sijalifanya hata moja, uliyaweka wakfu, nayo yameandikwa katika kitabu chako. Kitabu hiki sio Zaburi, kitabu hiki sio manabii, kitabu hiki sio Torati, kitabu hiki ni kitabu cha hatima yangu, cha mimi nitakuwa nani. Lakini nataka kutamka juu ya mtu mmoja leo, tuna testi mitambo ya kusoma kitabu cha hatima yako. Watu wa Tegeta na Gongo la Mboto, piga kelele! Hatima, kuna baadhi ya hatima zimeungana. Sikiliza vizuri, kuna baadhi ya hatima zimeungana. Mwambie mwenzako, kuna baadhi ya hatima zimeungana. Narudia tena, ishi vizuri na watu wote. Yule unayemfanyia fujo utakuja kushangaa, kumbe hatima yako imeungana na yeye. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Unanisikia? Unanisikia? Unaweza ukaishi na mtu unaona ni wa kawaida tu, ukamchokora, ukamfanyia mambo ya ajabu, kumbe hatima yake imeungana na hatima yako, lakini wewe haujui. Nikupe mfano. Kwa mfano, mimi na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, alikuwa makamu wa rais, akiwa rais wake akiwa John Pombe Magufuli.
Lakini yeye ni makamu wa rais. Rais wake alikuwa John Pombe Magufuli. Na wakati huo huo John Pombe Magufuli alikuwa amemchagua rafiki yetu mwingine kuwa waziri wa fedha, anaitwa Isdori Mipango. Kwa hiyo Isdori Mipango alikuwa waziri wa nini? Wa fedha, amechaguliwa na Magufuli, lakini kumbe haijulikani, kumbe huyu Isdori Mpango pamoja na huyu Samia kumbe wana hatima ya pamoja, lakini hapo mwanzoni walikuwa wanaona wamechaguliwa na mmoja. Kumbe mnaweza kuwa mmechaguliwa na mmoja, lakini kumbe mna hatima ya pamoja inayofanana. Angalia sana unapowapiga watu vita. Unaweza kumpiga vita mtu, ukamtukana mtu, ukamdharau mtu, ukambeza mtu, kumbe hatima yenu imeunganishwa pamoja na Bwana. Nataka nitamke kwa mtu yeyote anayenisikia, ama ni mtu wa kiroho ama sio wa kiroho, angalia unavyowasemesha watu. Hata kama wamekosea, wasemeshe kwa mahesabu, zungumza nao kwa mahesabu, kwa sababu hatima yako na hatima yake zinaweza kuungana. Unaona leo sasa Isdori Mpango aliyekuwa waziri wa fedha leo amechaguliwa na Mama Samia kuwa makamu wake wa rais. Unaonaje angekuwa alimfanyia longolongo, angekuwa wapi sasa hivi? Na mimi nataka kukwambia yuko mtu ambaye wewe hatima yako imeungamanishwa na yeye. Aliyekuita wewe amemuita na yeye, lakini mwisho wa siku mmeungamanishwa. Ishi na watu vizuri, watendee watu mambo mema, watendee watu kwa staha, usiropoke, usikurupuke. Yule unayemkoromea au kumkurupukia, iko siku anaweza kuwa bosi wako, iko siku anaweza kuwa njia ya kuelekea hatima yako, iko siku anaweza kuwa daraja la kuelekea kesho yako iliyobomoka. Nataka kutamka kuanzia sasa, ishi na watu kwa tahadhari. Yule unayemkoromea anaweza kujikuta amelazimika kuwa daraja lako la kuvuka kuelekea kesho yako, la kuvuka kuelekea ustawi wako. Hata yule ambaye unataka kumtukana ama kumkoromea ama kumwaibisha ama kumng'ong'a na kushauri, ahirisha, maana tumbo la kesho limeficha mambo yasiyotarajiwa. Nasema tumbo la kesho limeficha matukio usiyoweza kuyatarajia. Mtu apige kelele, nimeelewa.